Hii pia nadhani kuacha sisi wenyewe inatufariji, lakini pia na familia za wenzetu pia wanafarijika zaidi wakiona kwamba okay, familia Mangwea wananikumbukia mwanangu, sio Dr. Remy wanakumbuka. Unajua inatia moyo, inaonyesha kwamba tuko pamoja, hata kama mwaka mzima hatuko pamoja nao, hatuwaoni, hatuwasalimu, hatufanye nini, lakini sio kwamba moyoni mwetu hawapo, wapo na tunajaribu kila wakati kuwakumbuka katika vichwa vyetu na mawazo yetu na moyo wetu. Lakini tunapofanya hivi ni kwamba tunaonyesha kwa jamii na wale ndugu za marehemu kwamba tuko pamoja nao. Na pia serikali tunajaribu kuwakumbusha kwamba angalia, hawa wameondoka, hawa waliokuwepo mnawalinda vipi, mnawaangalia vipi, mnawatiaje moyo? Tanzania tunatakiwa twende juu sana, na Tanzania kuna vipaji. Watu wengi wanakuja sema Tanzania kuna vipaji sana. Kwa hiyo vile vipaji vinachukuliwaje? Lazima vinyanyuliwe hivi viendelee kukomaa na kufanya mazuri duniani.
Inawezekana kuna baadhi ya watu wanafikiri kufanya hivi ni anasa. Wewe ukikutana comment hiyo unawajibu nini?
Sio anasa, sio anasa kabisa, kwa sababu sio kitu cha kusema labda tunacheza mziki, sijui tunafanya vitu gani vya ajabu ajabu. Hapana, hapa tunakuja kwa ajili ya kuomba dua, kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu na kuwakumbuka kwa yale ambayo wameyafanya. Sioni kama kuna anasa hapo.
Na pia tunapoenda kwenye kumbukumbu tunakuja kumkumbuka ambaye alikuwa Tyson ambaye alikuwa ameoana na mtoto wako Monalisa.
Ndiyo.
Kwa kweli labda unakumbuka kitu gani kwa Tyson?
Tyson nimekaa naye muda mwingi, nakumbuka mengi sana. Ukiniambia nianze kuyakumbuka hapa kwa kuyaweka hapa, yatajaa. Ila kitu ambacho kinanikumbusha na naposema ukuu wa Mungu ni wa ajabu sana, nakumbuka jinsi ambavyo Sonia alikuwa darasa la 7 na wakati huo ndo Mungu alipomchukua baba yake. Kwa hiyo imagine darasa la 7 lilivyo, na alikuwa bado wiki moja tu anafanya mtihani, Mungu alimchukua. Sasa unajiuliza, hivi Mungu hakutaka kusubiri? Kwa nini asingemwacha kwanza amalize? Lakini alikuwa na makusudi yake, alimchukua katika kipindi kile. Na labda angekuwepo angesema amepasi kwa sababu baba yake anamtia nguvu, lakini akamuondoa baba mtu, akamwacha yeye peke yake katika mazingira ambayo alikuwa peke yake sana, katika mazingira ya mwisho ya kufanya mtihani, lakini alifanya na alifanya vizuri. Na hata alipokuwa anakwenda sekondari tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna wakati anajitoa, anaenda pembeni, analia, anamkumbuka baba yake. Lakini ni Mungu ametenda, kwa sababu mpaka sasa hivi anaendelea kusoma. Mungu amenyanyua mtu mwingine wa kuweza kumsomesha. Inawezekana wakati ule mama yake labda angejibweteka, angejua baba yupo, kwa hiyo asingefanya chochote. Lakini Mungu kila jambo analolifanya anafanya kwa makusudi na kwa wakati wake. Ndio maana tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Tunapomzungumzia Tyson nakumbuka Girlfriend ambayo ilitokaga mwaka 98 kama sikosea, ambayo pia Monalisa pia alikuwepo, na pia alikuwa ni kama director au msanii? Alikuwa director, alikuwa ni msanii.
Yeye alikuwa msanii, alikuwa msanii.
Okay. Kwa kipindi kile ni kama tuseme ni legend ambaye alifanya tasnia kipindi hicho ionekane katika mandhari ambayo ni mazuri zaidi, ikawa inaonekana filamu zile ambazo ni kama tuseme ni filamu kama ni ya kwanza Tanzania hapa kuonekana katika quality ambayo ni mzuri zaidi. Unafikiri labda aenziwe katika namna ipi zaidi?
Kwanza nakumbuka mkuu wa mkoa wakati ule aliuliza, wakati wa msiba hapa akauliza, huyu ni nani? Watu wote wamekuja hivi, wamejaa wasanii wengi namna hii, ni nani? Akaambia huyu alikuwa director mkubwa sana, na katika hawa wote karibu wengi aliwatengeneza yeye. Akauliza mtu, akamwambia MC akauliza, hivi ni wangapi ambao wamefundishwa na George Tyson? Hey, karibu nusu walitoka. Wasanii karibu nusu wote, nusu na robo, yani walibakia wachache sana kwenye viti. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya makubwa sana, na yeye ndo alianzisha, alifanya filamu ya kwanza baada ya mapinduzi. Tunasema baada ya mapinduzi ya filamu, yeye ndo aliifanya ile ambayo ni Girlfriend ya. Na kwa hiyo tunaendelea kumwenzi kwa hayo na kwa mengine mengi. Alitayarisha vikundi wakati ule, alikuwa anatufundisha, ndio alianzisha utaratibu wa kwamba kila siku watu tunakwenda kwenye mazoezi. Wakati huo tulikuwa hatuendagi kwenye mazoezi. Kwa hiyo alitoa hiyo utaratibu, tukawa tunafanya pale ITV, tunafanya mazoezi, tunafanya michezo ya jukwani, tunafanya nini. Yaani ameanzisha vitu vingi sana. Tunatakiwa kumkumbuka kwa mengi zaidi, kwa sababu yeye ndio mojawapo ya bulldozer ambayo limechonga barabara.
We ni mkongwe sana kwenye hii tasnia. Pia tunapomzungumzia Kanumba, tuseme Kanumba alikuja kabla ni nyinyi hapa ambao mshaichonga barabara ya filamu, na Kanumba kaja baadaye kidogo. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho nakikumbuka kwa marehemu Kanumba?
Kanumba nakumbuka mengi sana, mengi kwa sababu nimefanya kazi naye nyingi. Karibu filamu 6 au 7 nimefanya na Kanumba, namjua sana. Unaona? Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi mengi sana. Ila kitu ambacho kilikuwa cha kipekee alikuwa ni mshika Mungu. Mshika dini sana, alikuwa anashika dini. Na ukishika dini kuna vitu fulani vinajiprune vyenyewe, tabia fulani mbaya mbaya hivi zinajiprune. Kwa hiyo hicho kitu naweza kukumbuka, lakini kwa mengi mengi sana ameyafanya na tumekuwa wengi, tumekuwa pamoja naye katika mengi pia namkumbuka.
Labda kwenye hichi kitu ambacho kinafanyika sasa hivi na pia tumeona mzee wetu Kawawa ambaye kachongoa pale bango anasema kwamba ni kati ya madirector ambao walishawahi ku direct Movie ambayo inaitwa Muhogo Mchungu kipindi hicho, na pia baadaye akawa kiongozi. Kwako wewe labda unavyomkumbuka Kawawa, alikuwa ni kiongozi wa namna gani, na pia kwa baadhi ya vitu ambavyo kufanya kwenye tasnia, kwa wewe unamkumbuka vipi? Najua ulikuwa umo umo, lakini alikuzidi kidogo.
Mimi nimekuwa najua kwamba Kawawa amecheza Muhogo Mchungu.
Yeah.
Na huwezi kuamini ile filamu nimekuja kuiona kama miaka 6-7 iliyopita.
Okay.
Lakini niko mdogo najua kwamba kuna filamu ilichezwa inaitwa Muhogo Mchungu na Mheshimiwa Kawawa alicheza kule na ni msanii wa mwanzo mwanzo na kina Mama Tekla Mjata. Mama Tekla Mjata mpaka leo tunaye. Unaona tunafanya naye kazi. Kwa hiyo namkumbuka katika hilo, lakini pia namkumbuka kama waziri wangu mkuu.
Yeah.
Alifanya mengi sana, namshukuru Mungu kwa ajili yake, na hata alipokuja kuondoka wote tulisikitika kwa sababu wakati wake ulifika, lakini tunasema Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi, lakini kwenye tasnia tunamkumbuka kama mmoja wapo wasanii wa mwanzo kabisa.
Tuseme na Muhogo Mchungu ni kama alitohoa jina kupitia hiyo movie au tofauti?
Nahisi ya.
Yeah. Na tuseme kwenye hizi picha unamkumbuka msanii gani mwingine ambaye pia kwenye tasnia ulikuwa naye karibu zaidi?
Wengi nilikuwa nao, lakini huyu dada hapa naomba nimkumbuke huyu.
Maunda Zorro.
Maunda Zorro. Maunda Zorro tulikuwa naye katika kikundi fulani, na siku bahati mbaya kuna mwanachama mwenzetu alifariki. Alipofariki tukaenda kuzika kule Mbagala, sijui kule sehemu fulani kule Mbagala kule, sipakumbuki vizuri.
Kongowe kule.
Ehe, Kongowe fulani hivi. Tulipokwenda kuna nini kuzika, kwanza Maunda akasema, jamani naomba nileteeni dera. Dera langu ambalo ilikuwa sare, nileteeni. Sasa mpaka tumekwenda nani kanisani hayupo, tumeenda mpaka makaburini ndio Maunda amekuja. Kuja akapewa dera lake akavaa. Alafu akawa ni mtu mwenye majonzi, hana furaha kama Maunda yule ambaye tunamjua. Kwa sababu Maunda mimi nimekuwa naye, tuko karibu na familia yake. Kwa hiyo banana yeye baba tunakuaga naye mara nyingi. Maunda ni mtu ambaye yuko active sana. Hata akija pale nyumbani yuko amechangamka. Lakini siku hiyo akawa amepoza. Akavaa lile dera akaenda kukaa kwenye kaburi pembeni. Analiangalia kaburi la marehemu. Unaona? Baadaye walipotoka pale wakaenda twendeni tukale. Unaona, wakaenda wakala na kina Mona na kina nani. Cha kufurahisha katika wale waliokuwepo mmoja akaanza kulia tu. Analia kwa sababu ilikuwa sehemu ya karibu ni kwenye baa. Kwa hiyo wakaenda akaanza kulia bila sababu. Unamuuliza kwa nini unalia? Sema sijui, lakini mimi nalia leo, mimi nalia tu jamani, mimi nalia. Unaona? Haya, mwingine Mona akawa anaumwa kichwa. Kichwa kinamuuma sana. Maunda akasema leo mimi ni siku yangu ya furaha, nitaimba. Unaona? Wana vipi? Akasema mimi nitaimba bure tu. Akamwambia DJ niwekee wimbo fulani, wimbo fulani. Akaanza kuimba. Akatoa show moja nzuri sana. Watu wote kwenye baa pale wakashangaa, vipi ameimba, ameimba sana. Mona akasema mimi kichwa kinaniuma sana, siwezi kuendelea kukaa. Tuondokeni. Wakaondoka. Wameondoka, anasema amekwenda ameendesha gari kufika sehemu fulani, kichwa kikazidi sana kuuma, akaamua kusimama. Akasimama akajivumilia, akasema basi, akanjoka akaenda nyumbani. Kufika nyumbani amekaa hata nusu saa haijafika, anapigiwa simu Maunda amefariki. Na wakati wote Maunda yuko pale anasema mimi naogopa malori nyinyi. Mimi naogopa sana malori. Wewe Maunda kwani si unakaa huko? Sema ndio, lakini mimi naogopa malori mwenzenu, moyo unaniuma. Unaona? Basi baadaye akaja akafariki. Kwa hiyo naikumbuka hiyo story yake.
Okay. Na pia tumeona kwenye mziki wa dance kama kina Banza Stone na kuna baadhi ya wengine wasanii. Kwa kweli labda kwenye mziki wa dance unamkumbuka zaidi nani?
Banza namkumbuka. Nawakumbuka wengi, lakini Banza, Dr. Remy huyo hapo, wengi nawakumbuka kwa kweli, wote wamefanya mambo mazuri, na unapoangalia hivi unasema kweli chini panaenda watu na ardhi haishibi.
Majuto.
Ardhi haishibi. Kwa hiyo tujiangalie tu sisi maisha yetu tunaishi, tunaishije? Tunaishije na wenzetu, siku tutakapoondoka tutaondokaje, na siku utakapoondoka je, utakumbukwa kama hawa kwa mazuri ambayo umeyafanya, au bora aende bwana tupumzike? Kwa hiyo hicho ndio kitu muhimu cha kujiangalia na kujiuliza.
Labda mshakukaa labda mkaamua kufanya makala documentary ya wasanii, na baada ya kufanya documentary nani tuseme mkishafanya documentary labda muiuze, alafu familia mwapatie labda pesa. Mshakukaa labda na kaka yetu Steve.
Ya, hilo wazo lipo, lakini hatujali nani sana, lakini lipo na muda wake bado, kwa sababu kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo muda wake ukifika tutajua jinsi ya kulinoa vizuri.
Shukrani mama.
Nawakaribisha kwenye Tanzania, waendelee kukaribia na wafanye mambo mazuri zaidi kuliko hata waliopita, ili Tanzania yetu ikue na serikali yetu ipate sifa huko nje kupitia kazi zetu za sanaa. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona kwamba tumefungua milango kama hivyo kwenda Korea na kadhalika. Kwa hiyo ninaamini kwamba huko tutakapoenda tuendelee kujifunza vizuri vizuri, ili sasa siku wa Korea waje wanunue kutoka kwetu, na labda wa Marekani waje wanunue kutoka kwetu, labda nchi nyingine waje kununua, ili tasnia yetu ikue na nchi yetu pia ipande. Yeah.
Shukrani mama.
Asante sana.